Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya Kigogo pamoja na wafuasi wake lakini na wengine wengi wakina Mwijaku na wanani wenyewe bwana wameweza kudeclare, wameweza kutangaza kabisa kwamba wao hawawezi na hawatoweza na hawataki kumpigia kura Diamond.
Sana. Na wengine wengi.
Kila mmoja akitoa sababu zake.
Okay.
Kigogo anasema kwamba yeye hawezi kumpigia kura Diamond kwa sababu yupo karibu na chama cha CCM.
Sawa.
Mwijaku anasema siwezi kumpigia kura Diamond kwa sababu yeye ni timu Harmonize.
Harmonize.
Yeye ni timu Harmonize, kwa hiyo hawezi kumpigia kura mtu ambaye yupo ni upande wa pili.
Sawa sawa.
Sasa wakina Kigogo bwana, baada ya kusema vile, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi. Wacha tuwasomea hapa ka ujumbe kamoja tu ka Kigogo, japokuwa zipo jumbe nyingi kweli kweli. Ujumbe huu anasema kwamba wanaharakati wa siasa ni nani? Anasema yani ni kwamba yani ni hivi, as long as unajiassociate na CCM tutakupiga chini vibaya mno, na hatuna utani katika hili, kwa kuwa hatujawahi kuwa na mahusiano mazuri na CCM na kwamba kwa kuwa hatujawahi kuwa na mahusiano mazuri na CCM pamoja na wafuasi wao. Anasema si hujawahi kuguswa eh? Sasa subiri, this will take you down, na hii tuzo hupati. Baada ya Kigogo kuandika vile, huyu hapa akaja akasema jamani, tudumisheni uzalendo.
Tuacheni roho mbaya.
Huyu mwingine akasema kwamba kama Mungu amepanga Diamond achukue, atachukua tu. Alipangalo Mwenyezi Mungu mwanadamu hawezi kupangua. Kwa sababu kwamba hakuna anayependa mafanikio yake, hilo linajulikana, lakini hakuna namna, aliyepewa kapewa tu. Chuki haiwezi kumrudisha mtu alipotoka, labda Mungu mwenyewe. Ukisema ni msanii wa CCM ni sawa, ila wasanii karibia wote wako CCM. Tatizo linakuja, amekuwa nasibu. Kama angechaguliwa Alikiba, haya yote asingekuwepo. Mimi ni Mtanzania, najivunia cha kwangu, nitampigia kura hata mara 10,000. Anasema BET ije nyumbani. Pia huyu mwingine sawa kwamba yani ndo kwanza mmetuamsha na sie wengine ambao hatupigagi kura, nitampigia sadara wetu kudadadadek.
Wazalendo.
Anasema cheni roho mbaya wa bongo, kwa sababu kwamba wanaompigia bwana boy wampigie, ila sisi tutampigia Simba. Anasema kama mbwai we mbwai tu. Anasema hatutaki kura zenu mbwa nyinyi, CCM for life. Kwa sababu kwamba kweli mimi ni mpinzani, ila kwa hili tunakosea sana. Kwa sababu kwamba ila watu wa Twitter wana mdomo sana jamani. Kwa sababu kwamba hawa mbwa, kwamba hawa ni mbwa tu, ila wanasemaje huyo? Kwamba hawa ni mbwa tu, ila kuna Chadema wenye akili tutampa Mondi. Sasa kwamba ila ni vita vya kuchekesha sana, eti pimbi fulani tu afikiri kwamba ana influence kuzidi Diamond. Yo guys, hakuna mtu yoyote Tanzania mwenye influence kumzidi Diamond. Diamond akiomba kura lazima apate hiyo tuzo. Anasema matajiri watampigia kura, viongozi wakubwa na mashabiki zake wote watampigia kura. Anasema hivyo viposti vyenu vya Twitter havifiki popote. Anasema na most watumiaji wa Twitter ni wachache mno. Wengi kati yao kwamba wengi kati ya hao wachache sio wafuatiliaji sana wa muziki, ni wafuatiliaji wa siasa. So watch a time will tell. Hivi ni kweli eh?
Ya mara nyingi ila Twitter kule ni mambo ya siasa sana.
Watu wa Twitter.
Japokuwa sasa kidogo na mambo yanazidi kubadilika. Siku hizi watu waga ni wachache sana ya.
Kweli kweli Twitter muziki kidogo ni umejika mbalimbali eh?
Ndio maana yani wasanii wengi wanakuja kutangazia vitu vyao huku Instagram na Twitter kidogo sana, kwa sababu Twitter imekaa kisiasa siasa sana, kwa sababu kule utakutana na viongozi, utakutana na mbunge wako, utakutana na nani, balozi wako wa mtaa. Sasa inakuwa kule ukutana unaweza kaandika balozi akakuona, sema wewe kumbe una tabia za hivi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba tunajiweza sana, unganeni. Kwa sababu kwamba mimi ni Chadema ila Mondi ni mkubwa kuliko chama chetu. Jamani. Kwa sababu kwamba mimi naona Diamond angelileta taifa, kwamba angelileta taifa pamoja maana umoja ni nguvu. Hii tabia ya kujikweza na kujiona anatosha yeye peke yake kiukweli si uzalendo, ni bora angekaa kimya tu.
Okay. Kwamba angefanya juu chini watu akawa wamoja, wasanii wenzake na watu wengine akaweka kwa pamoja.
Watu wamoja. Mwingine anasema kwamba hakuna cha uzalendo wala nini, ni kumchinjia tu baharini. Hatujawahi kutetea mashabiki, kwamba hatujawahi kutetea mashabiki zao hawa, kwamba mashabiki zao hawa wala kuwafariji, wanajua kutoa hela tu mfukoni mwao. Vijana wengi walipoteza maisha wakati wa uchaguzi na hakuna msanii hata mmoja aliyesikika kutoa hata pole. Leo hii ndo anakuja kwa mashabiki na shida zao. Anasema wale waliokufa ndio mashabiki zao na ndio wengi kuliko walio hai. Anasema tunalipa fadhila msijeria tulipokea pole, pole kwa msanii mmoja wa kike, lakini amewawakilisha wengi sana. Tutalipa fadhila huko kwa shemeji zake Gigy Money.
Nani?
Umemwelewa huyo?
Nani Gigi labda ndo alifanya, huenda ndo alifanya hivyo au?
Ndio alitoa pole.
Au Gigy Money, maanake Nigeria kule yani, si ndo alikuwa na kuchuncho.
Shemeji zake Gigy Money.
Watalipa fadhila kwa shemeji yake, kwa shemeji zake Gigy Money. Mbona kwa huncho huncho huncho.
Mimi ujumbe sijauelewa kwa kweli. Umegasa kwamba kama imeandikwa atashinda, atashinda tu. Hakuna anayejua hatima ya chochote kile katika maisha yake. Anasema so tuombe tu uzima, muda utaongea.
Okay.
Anasema kwamba mwanzo alihisi hili jambo ni sawa. Walipoitwa na CCM na kuanza kuongelea vibaya upinzani, wakasahau kwamba wakasahau kuwa hata hao wanaowaponda majukwaani kwa nguvu ya serikali kuwa ndo mashabiki wao wa kimziki. Pia haya ndo majibu yake sasa. Wao walishindwa kujizuia kuuponda upinzani na wenzao wameshindwa kujizuia na wenzao wameshindwa kuzuia ya moyoni mwao. Anasema hili liwe fundisho kwa wote. Huyu mwingine anasema kwamba Diamond alihisi kigogo ni Mange Kimambi, sasa subiri aone cha moto.
Kwa hiyo alijua ni Mange Kimambi kwamba hana ushawishi mkubwa au
Umeelewa hapa hivi aliyesema kwamba wasanii walioponda timu pinzani wakati kuna mashabiki yao pia.
Yes, hicho Roma aliandika hicho kitu ya kwamba mnapoenda majukwani mnaanza kuongea mnaponda, bora mfanye tu siasa, kama kuongea muongeeni, lakini sio kwanza kuwaponda wapinzani, manake pia kule kwenye wapinzani kuna mashabiki zenu.
Hata Roma alishawahi kusema.
Ipo siku mtakuja mwanza kuwalilia mashabiki zenu. Kwa ndio hiki kipindi manake unamaanisha.
Huenda. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.